Baby.
Eh?
Baby, naomba unipige picha kwenye hili gari.
Pige picha gari yako wewe, mtu ondoke.
Baby, hata mmoja tu ya kuposti.
Mtu tuwai bana gari yako. Lete basi, lete. Kaa basi. Badilisha hapo. Lala kwenye kioo basi hapo.
Silale hivi.
Ah ah, hivi juu basi.
Hivi.
Unajua. Let's go.
Niliweka nia nikafungua na.
Umechukua hela humu ndani?
Na kupiga picha ni hela au ulikuwa umesema unipe nini?
Umechukua hela humu ndani?
Sasa mbona kimbia suna niache? Eh? Yaani kupiga picha shilingi ngapi?
Naomba hela yangu. Kwa nini yule kakimbia?
Ah ah. Yaani mimi kwa nasema hapa eh.
Na nisikilize mzee. Umechukua hela ndani ya gari afu umempa yule mpenzi wako akimbia na hela. Unanielewa?
Ah, hamna bwana, hatujachukua hela, tulikuwa tunapiga picha tu hapa.
Wewe nisikilize.
Tena yeye ndo kanilazimisha. Eh.
Kwa nini kakimbia yule?
Yeye ndo kanilazimisha.
Wewe, ile hela ya mafuta mzee, nenda safari ya mbali, alafu unachukua hela kizembe wewe. Wewe.
Sasa
Rudia langu.
mimi sijachukua hela.
Naomba hela.
Umesikia mimi so hata tukienda ukauliza mimi so mimi.
Naomba hela. Twende. Wewe nakupeleka polisi leo. Twende. Mimi chizi.
Yule ndo kanilazimisha. Mbona kimbia sasa?
Wanapanga kunimaliza.
Jirani. Jirani. Ah, samahani kidogo kwa kukusumbua jirani.
What do you mean by that?
Sasa mimi toka nimeamka hapa naona mke wangu sijui alichomoka, naona simuoni, toka nimestuka sijamuona, nikajua labda kama kuna uwezekano kama muona labda mmepishana hapa, nikasema nikuulize kwa sababu wewe ndo jirani yangu.
Wewe shenzi nini? Unajizima data. Wewe si umerudi jana umelewa hapa, au ulikuwa usikii unachokiongea? Umerudi jana umelewa, umemwambia mke wako kwamba una watoto wako nje. Mke wako akwambia, mume wangu acha utani. Umemwambia wewe ni mtu wa faki, acha umuoneshe, umempeleka huko kwenda kumuonesha watoto. Umefika kule unamwambia unaambia wale watoto huyu ndo mama yenu wa nje. Yaani ni mambo ya aibu sana unatufanyia.
Sasa ndugu yangu wewe, yule ndo mke wangu, mimi ndo nimemuoa, wale watoto ndo wa nje. Sasa inakuja tena naambia watoto wa nje ndo mama yao tena ndo wa nje jamani.
Nisikie. Jana mimi mwenyewe nikahisi labda huko unatania, lakini kilichofanya nijue hizi ni pombe. Jana unakuja unamwambia mke wako kwamba watoto uliozaa naye sio wake. Mambo ya aibu kabisa. Nikasema hizi sasa ni pombe. This is not nani normal drink.
Sasa mbona sijaelewa? Yaani watoto nilozaa naye yeye sio wake. Yaani watoto wangu sio wake au watoto wake sio wangu.
Watoto uliozaa naye yeye sio wake. Umechiti.
Ah, hizi pombe zimenikataa jamani. Sasa mtu anabeba mimba yeye, watoto wanakuweje sio wake jamani?
Umetufanyia mambo ya aibu sana. Ndio hapo, yani wewe ulivyochanganyikiwa hivyo, sisi ndio tulichanganyikiwa jana. Yaani hapa hamna mtu, kila mtu
Ndugu yangu, naombeni mnisamehe. Sawa ndugu yangu.
sio sisi sasa. Sisi umetuaibisha. Yaani sisi umetuvua nguo, umejivua nguo mwenyewe.
Naomba nisikilize basi ndugu yangu, wewe jirani yangu, sawa? Naomba mimi na wewe, naomba unisaidie kwenye hili. Twende mpaka ukweni, tukaombe msamaha pale, tuondoke na ule mke wangu.
Huko sasa ndio umeharibu. Yaani bora hata ulichokifanya kwa mke wako. Ukweni ndio umeharibu. Ulichokifanya ni vitu vya aibu. Tumekupeleka sisi ukweni, sisi wenyewe tumekupeleka kule, umetufanyia mambo ya aibu tukawa tumekuja.
Yaani nisiwe nimetukana jamani ukweni.
Umefanya zaidi yao, umefika pale ukamwambia kwanza una challenge. Unataka uwape challenge, familia nzima inakusikiza, watu wote watu wazima pale kukaa. Unasema eti wewe ushindane na baba mkwe kurusha mkojo, atarusha mkojo mbali.
Aya.
Baba mkwe amekataa. Unakuja unamwambia eti aache masturbation na nyeto zinamchelewesha. Challenge ndogo kama hizo.
Acha bwana, mara usiongeze chumvi bwana. Mimi nasema masturbation ni ukweli.
Yaani ulivyo, ngoja nikuonyeshe sisi hii hapa.
Kwa nilikuwa narekodiwa?
Hii hapa. Hii hapa. Kila kitu ulichokifanya hii hapa. Mambo kwa ushahidi.
Ni AI. Huyu si mimi huyu.
Jana hiyo.
Huyu si mzee mwenye nyumba. Sasa jamani, nambusu mzee mwenye nyumba, itikadi gani hizi naleta?
Ulimwambia the Western culture. Awe mvumilivu. Wengi. Angalia hii hapa. Umevaa nguo za kike. Unagonga nyumba yako, unagonga nyumba.
Sasa navaaje nguo za kike unaniangalia ndugu yangu?
Nilikukataza.
Ukasemaje? Ukasema wewe kumbe hizi blazia wanaume pia zinatufaa. Tumekosa tu jasiri na mwanzilishi wa kuanzisha huo utamaduni. Jana ukasema wewe ndio Mungu amekutuma. Umevolunteer. Unasambaza.
Pombe hainitaki.
Jamani, jamani, tusomeni jamani. Jamani, jamani.
Hebu hiyo video nimevaa hiyo nini nguo ya kike.
Ni nyingi, ngoja nikuonyeshe hii hapa hii uliotisha zaidi.
God have mercy upon us.
We are in business. We are in business now.
Huyu ni mimi.
Wewe pombe.
Ndugu yangu, mimi kunywa pombe tena labda niwe nimelewa.
Shem kama shem.
Kuliletwa mojinga.
Nimekuona nilikuwa nakusikia mipango huku shemeji yangu, yani ushindwe wewe tu.
Sawa. Ehe.
Yaani nimekusetia ile manzi uliyoiulizia ile. Yule demu anakuja.
Sawa. Ehe. Kuba babake oa. Swaiba, huyo mwanamke sijapata kuona. Goba hii sijaona mwanamke kama yule.
Yaani ana mafuta, package imekamilika. Alafu sasa yani pale unapiga unaacha. Utoe shilingi 10. Shemeji, vitu vyako kabisa yule.
Ah, bwana we.
Shem.
Shem, mimi sitaki.
Hebu samahani, naomba niulize jambo moja silielewi. Yaani huyo wa kupigwa na kuachwa ni nani?
Ehe. Aha, iko hivi. Shemeji, sawa, pale saloni kwake sawa. Kuna demu alimposti, kamsuka, akasema jamani, sijui msuko huu njoni kwangu sawa. Yule demu mimi nikamwelewa, nikamwambia shemeji niweke hapa tutagombana, niweke hapa.
Nimemuweka shemeji yangu.
Kwa hiyo wewe hebu naomba tuheshimiane.
Yaani vitu vyake kabisa. Usimpe shilingi 10.
Naomba tuheshimiane. Kwa hiyo wewe unauza nini wateja wako.
Ah, sasa ni kwani ni ndugu zako?
Mume wangu na wewe.
Kani kana ni ndugu zako?
Wewe ina maana wewe unamfanyia ukoaji huyu kwa wateja wako, sijui.
Hapana, mimi nataka tu shemeji ya enjoy kidogo, alafu kitu chenyewe ni cha bure.
Kwani ni wewe? Ni niishi.
Aha, kwa hiyo I enjoy. Kwa hiyo wewe unajua kabisa huyu ana mke, nani shemeji yako ana mke.
Napita tu.
Sawa. Nikuulize hivi, utajisikiaje kama mke wa huyu Swaiba aje anikodie na mimi wanawake? Wewe utajisikiaje?
Acha bwana hizo bwana.
Nitawaua.
Eh?
Nitawaua.
Kwa hiyo mke wa Swaiba, kwa hiyo mke wako yeye hana wivu au akijisikia hichi ataenjoy?
Ana wivu atawaua. Tulia bwana.
Mke wake hapa hayupo, atasikiaje?
Tulia.
Wewe ndio utaenda kumpelekea. Na mume wangu nakuwa ni mbea.
Hiyo ni tabia na nisikilizeni.
Shem. Yaani ni vitu vyako.
Niungane.
Hebu sikiliza, acheni unafiki. Sawa. Wewe na wewe mwache unafiki. Kwa sababu unachomfanyia huyu mke wa huyu akisikia ataumia.
Sasa unafiki gani? Swaiba, acha roho mbaya, acha roho mbaya.
Atasikia wapi? Atasikia wapi?
Kwani mimi nikipiga wewe unaumia nini?
Acheni hiyo tabia ni mbaya na nawaambia.
Atasikia wapi?
Hebu mrequestie.
Hebu ngoja nikuoneshe mwenyewe. Ah, ngoja. Ana yuko hapa atakuwa shafika. Hebu muone mwenyewe kwenye picha. Muone anavyo.
Hapa niishi.
Mambo.
Poa vipi?
Safi.
Karibu mwaya.
Ndo mimi Mpimbwe.
Asante.
Nijitambulisha kabisa.
Shem. Huyu hapa ameshafika. Sina hadi usafiri kajilipia mwenyewe.
Shem. Hapa naoa. Hapa naoa.
Ah, sio kuoa una. Unaacha.
Si ndio? Mimi hapa naoa.
We dada.
Wewe kabila gani? Samahani, wewe kabila gani?
Wewe.
We muhe.
Oh! Wahehe bwana kawajalia. Wahehe mwizi sana. Nao uheheni. Kwa mimi nikiwa uheheni naitwa Mkwawa au Mkwawa.
Shem, Shem, Shem. Shem. Huyu haumuoi. Yaani ni leo chap chap saizi hapa anarudi kwake.
Eti na wewe unakubali.
Kumbe mjaka.
Tutamalizana huko baadaye tujue tunafanyaje.
Yeah.
Hivyo dada wewe unajielewa kweli wewe?
He? Una wapi?
Achana naye mume wako.
Wewe wanakuuliza wa wapi mwenzetu?
Nimuulize muhe ni wa wapi? Kifurushi kimekuja, yani kimetumwa kama kifurushi kimekuja. Yani kabisa una nani? Na unakubali. Hivyo wewe una kiti mamwe dada wewe.
Mimi tukielewana, umesikia? Ujue maisha bwana, ujue anaanzia wapi. Naweza nikaoa kabisa, yaani nikaweka ndani.
Sasa Shem, utamuoa vipi na wewe Shem una huyu ni wa sasa hivi.
Uwe umwe nani? Yaani hivi, hebu nisikilize.
Ni mwelewa kifupi, ni mzungu.
Yaani huyu ni chap chap.
Hapa sasa naanza kuelewa vizuri kwamba wewe unajiuza.
Ajiuzi. Huyu ni vimkosi.
Nisikilize, hebu naomba nisikilize.
Wewe.
Wewe unajiuza.
Hajiuzi.
Unajiuza. Sawa, yani mfanye uzinzi siku ya leo mwachane.
Shemeji.
Wewe unajiuza. Wewe dada, wewe malaya.
Wewe bwana tuheshimiane bwana shemeji, nimekukalia muda mrefu.
Kaa chini. Tena usiletee uhehe wako wewe.
Sikai chini bwana nini? Unataka kunipotezea njia yangu vipi wewe? Eh? Mbona kunipotezea mawindo yangu?
Si ndio nasema unajiuza.
Eti njiwa, kwa nini unampoteza njiwa?
Shangaa jamani.
Kaa tu shoga yangu, mume wangu huyu.
Eti kwa nini unanipoteza mimi njiwa? Eti wewe
Kaa tu hapa shoga.
Hivi nyinyi yani.
swali langu linajirudia, kwa nini unanipoteza njiwa mimi? Swali linarudi tena.
Eh.
Swali B, kwa nini unanipoteza njiwa?
Swali che, njiwa mimi nataka niende wapi?
Anakupeperusha jamani, unaona hivi.
Wewe naomba Hebu naomba niondolee uzinzi wenu kwenye ofisi yangu. Kwenye ofisi yangu.
Vitu vyake.
Nasema hivi, naomba mniondolee uzinzi kwenye ofisi yangu.
Bwana,
Bwana Njiwa na wewe Muhehe, naomba msimame muondoke mkafanye uzinzi wenu huko.
Hivi jamani, ingekuwa jambo baya ningemshikisha mke wako jamani.
Nimesema hivi, wote ni washenzi tu kwa lugha nyingine.
Sasa utaki rafiki yako enjoy.
Wewe unauza, enjoy, wewe unauza, wewe ni muuzaji na wewe ni mnunuaji. Kwa hiyo ndio hivyo hivyo tu, muuzaji, muuzaji na wewe mnunuaji, muondoke kwenye ofisi yangu.
Nauzwa, sio muuzaji.
Nikiwa kama mteja wake.
Haya, muondoke na wewe teja.
Ushakuwa
Na si bwana, tunaheshimiana mimi na wewe. Naomba umbebe mwenzako muondoke. Na kwa mke wako yanafika haya maneno. Sasa safari utaniona mnafiki, yanafika kwamba wewe unanunua wahehe basi.